Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Nililelewa na baba aliyekuwa na hasira sana, na nilikuwa katika mazingira hayo ya hasira. Sikujua alikuwa anakasirikia nini, lakini nakwambia singethubutu kufanya kosa. Alikuwa na hasira kila wakati, na kama ungelifanya kosa lolote, alikasirika zaidi. Na kukua katika mazingira hayo kuliathiri uhusiano wangu na Mungu. Na kama ungeniuliza, je, unaamini kwamba Mungu anakupenda? Ningelisema ndiyo, naamini kwamba Mungu ananipenda. Je, unaamini kwamba umesamehewa? Ndiyo, naamini nimesamehewa. Lakini bado nilikuwa na hisia ya kwamba kwa kiasi fulani Mungu hakuwa anapendezwa nami na alikuwa amenikasirikia kidogo. Sasa wangapi kati yenu wanaelewa kile ninachozungumzia nikisema hivyo? Kwa baadhi ya watu hisia hiyo huwa inawaathiri pakubwa, ni hisia inayojidhihirisha wazi, wanafahamu vyema kwamba inawaathiri. Lakini kwa watu wengine nafikiri ni hisia iliyojificha ndani yao na inawafuata maisha yao yote. Na unajua, Yesu alisikia sauti mara mbili kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na Mungu amenifunza kuamini kwa imani kwamba anapendezwa nami, si kwa sababu nafanya kila kitu kwa njia sahihi, bali kwa sababu namtumainia na namwamini. Na nataka nyinyi pia mjifunze jambo hilo. Nataka ujitenge na hisia hiyo ya kuona kwamba Mungu amekukasirikia, na badala yake uwe na imani, usadiki kwa imani kwamba Mungu anapendezwa nawe kwa sababu ya ahadi zake. Mungu hapendi kila kitu unachofanya. Nina uhakika kwamba hapendi kila kitu ninachofanya, lakini anapendezwa na sisi. Nina watoto wanne na naweza kuambia kwamba sikupenda kila kitu walichofanya walipokuwa wanakuwa. Mara moja moja huwa sipendi mambo wanayofanya, lakini nawapenda na nimejitolea kwao. Na kila mmoja wenu ambaye ana watoto unaelewa hiyo, si jambo ngumu kuelewa kabisa. Basi mbona tunafikiria kwamba Mungu yuko tofauti ili hali yeye ndiye baba mzuri zaidi? Unajua, sisi huzungumza tu kuhusu kuwa baba mwema. Mungu ndiye aliyetufunza mambo yote ambayo tunafikiri tunayajua kuhusu kuwa wazazi wema. Basi nitawasomea tu taarifa kidogo nilizonazo hapa. Nimekuja kuamini kwamba asilimia kubwa ya watu wanaamini kwa kiasi kidogo au kwa kiasi kikubwa kwamba Mungu amewakasirikia. Kuamini hivyo hutuzuia kupokea upendo wake, rehema zake, neema yake na msamaha wake. Inatufanya tuwe na hofu, tukose kujiamini na tuhisi kuhukumika. Ingawa tunaweza kumwomba Mungu msamaha kwa ajili ya dhambi zetu na makosa yetu, mara nyingi huwa tunahisi kwamba Mungu amefadhaika na amekasirika kwa sababu hatujatimiza matarajio yake. Acha niseme kwamba ni rahisi zaidi kuelewana na Mungu kuliko jinsi unavyofikiria. Ndiyo, daima yeye hutaka tutimize matarajio ya juu zaidi, lakini alipotuita tuwe katika uhusiano naye, alijua kutimiza matarajio hayo ya juu kutachukua muda mrefu. Alijua kila kosa tutakalofanya hata kabla hatujalifanya. Mimi siwezi kumshangaza Mungu na wewe huwezi kumshangaza. Hakuna tabia tuliyo nayo ambayo inamshangaza, na kwa hivyo tunahitaji kutulia na tuamini kwamba Mungu hajatukasirikia, kwa sababu alimradi unafikiria hivyo, fikra hiyo itakuzuia kukua katika yeye. Chanzo cha dhana hiyo au wazo hilo kwamba Mungu amekasirika ni nini? Pengine ulikuwa na mzazi mwenye hasira ambaye alikuwa vigumu sana kumfurahisha. Wangapi kati yenu walikuwa na wazazi wenye hasira ambao ilikuwa vigumu kuwafurahisha? Sawa, hao ni watu wengi sana, inasikitisha. Au uchungu wa kukataliwa na wazazi au marafiki ambao hawakujua jinsi ya kukupenda bila masharti. Pengine hata ni kutoka kanisani, kutokana na mafundisho ya kidini. Tulijifunza kuhusu sheria na maagizo tunayohitaji kufuata, na tukiyafuata basi hiyo inamaanisha kwamba tutakubaliwa na Mungu, na tusipoyafuata basi hiyo bila shaka inatufanya tuamini kwamba hatuwezi kukubalika na Mungu. Tunataka kuwa wema, tunajaribu sana kuwa wema, lakini baada ya muda mfupi tunagundua, kama vile kila mtu hugundua, kwamba tunashindwa kila wakati. Kwa hivyo tunakubali dhana kwamba tumemsikitisha Mungu sana na anastahili kuachilia ghadhabu yake kwetu. Hata hivyo bado tunajaribu kubadilika na kutenda mema kwa sababu tunampenda Mungu na bila shaka hatutaki atukasirikie. Katika hali hiyo tunakabiliwa Na masikitiko yasiyoisha, kwa sababu mtu yeyote anayejaribu kumtumikia Mungu chini ya sheria na maagizo bila shaka atasikitika kulingana na Mtume Paulo. Katika Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 10, Biblia inatufundisha jambo hilo. Ni rahisi sana kujaribu kumtumikia Mungu kupitia kutimiza sheria na maagizo. Eti unasema nikisoma Biblia vya kutosha kila siku, nikisoma kila siku, basi Mungu atapendezwa nami. Jamani, sijasoma Biblia yangu kwa wiki moja, bila shaka Mungu amekasirika. Nikiweza kusoma maandiko zaidi, nikiweza kuomba kwa saa nyingi zaidi kila siku, nikitenda matendo mema kanisani, nisipokosa kwenda kanisani, nisipokuwa na fikira mbaya, nikiweza tu kuacha kuwa na hasira kila wakati, nikiweza tu kusamehe haraka zaidi, basi pengine Mungu atapendezwa nami zaidi. Ni vizuri kufanya mambo hayo yote, na yote ni mambo tunayopaswa kufanya kadri tunavyokuwa. Hakuna ubaya katika kufanya mambo hayo, tunapaswa kuwa na ari ya kuyafanya, lakini tunapaswa kutofautisha sisi ni kina nani na kile tunachofanya. Na ikiwa hatujafahamu kwamba Mungu anatupenda, anapendezwa nasi, tumefanywa waadilifu mbele za Mungu kupitia damu ya Kristo, mpaka tutakapofahamu kabisa sisi ni kina nani katika Kristo, kamwe hatuwezi kufanya kile kilicho sahihi. Sasa nataka mnisikilize, nitasema jambo hilo kwa njia 400 tofauti wikendi hii mpaka muelewe, kwa sababu ikiwa unafahamu wewe ni nani katika Kristo, hutaishi chini ya hukumu. Utatambua unapofanya kitu kisicho chema, utatubu, utamwomba Mungu akusamehe. Na nawaambia usifadhaike unapokosea, endelea kupiga hatua mbele, kwa sababu naelewa mimi nimepitia hayo yote. Niliishi maisha kuhukumika na kujaribu kulipia makosa yangu, na unajua mambo yote ambayo watu hupitia niliyapitia, na nilihisi hivyo kwa miaka na miaka, na niliendelea hivyo kwa miaka mingi hata nikiwa mhubiri. Sasa bila shaka kisa changu kilikuwa kibaya sana kwa sababu ya yale niliyotendewa na babangu, lakini naweza kuambia sasa hivi, huwa siketi na kwanza kuhesabu dhambi zangu, huwa sihesabu matendo yangu mema, na kimoja chapo cha vitu ambavyo nitawasaidia kuwekwa huru kutokana nacho wikendi hii ni kuweka hesabu. Amen. Hatuhitaji kuhesabu matendo yetu mema na kuhesabu kila kitu tunachofanya kisicho chema, kwa sababu Mungu haweki hesabu nyingi. Hana haja ya kuweka hesabu za kina. Wagalatia 3:10 inasema, kwa maana wale wote walio na matendo ya sheria. Sasa acha niwaulize usiku wa leo, unategemea nini ili uwe mwadilifu mbele za Mungu? Je, unategemea kitu chochote ambacho kinaweza kuchukuliwa kuwa ni sheria au agizo fulani? Na unajua kila kanisa lina sheria zake na maagizo yake. Kila mtu tunayekuwa na uhusiano naye pia na sheria zake na maagizo yake, mambo anayotaka tuyafanye ili tuweze kudumisha uhusiano wetu na yeye. Kazi zetu zina sheria na maagizo. Sisi hujibunia sheria zetu sisi wenyewe. Shetani naye hutupatia sheria zingine. Huwezi kuishi maisha bila kufuata miongozo ya aina fulani. Hiyo ni dhahiri. Tunapaswa kuwa na miongozo. Tunatarajiwa wafanyakazi wetu wawahi kazini kwa wakati unaofaa. Natarajiwa watekeleze majukumu fulani ikiwa nataka niwalipe. Lakini ukianza kufikiria kwamba thamani yako kama mwanadamu inatokana na mambo hayo yote, basi hapo ndipo unaanza kupata matatizo makubwa. Hata huwezi kufikiria, pengine ikiwa tayari unajua jinsi ambavyo maisha yanaweza kuwa mazuri unapohisi vizuri juu yako wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako, si kwa sababu unafanya kila kitu kwa njia sahihi, si kwa sababu unafikiria wewe ni mtu muhimu sana mwenye vipawa vizuri zaidi ya kila mtu, bali ni kwa sababu unajua kwamba wewe ni mtu wa kipekee kwa sababu Mungu anakupenda. Wewe ni mtu wa kipekee huko kama watu wengine. Huishi kwa hofu kwa sababu upendo mkamilifu wa Mungu huondoa hofu. Jamani, Mungu apewe sifa. Na unajua, sifikiri juu ya watu walio hapa usiku wa leo peke yake, bali pia nafikiria juu ya mamilioni ya watu wenye matumaini ambao wanatutazama kwenye runinga kote duniani. Kipindi chetu kinapeperushwa kwa lugha 63 tofauti kote duniani. Kwa hivyo, nataka muwe na mtazamo mkubwa zaidi usiku wa leo na mwakumbuke watu wote hao watakaojiunga nasi kusikiliza mafundisho haya katika runinga, na mamilioni ya watu ambao wako huko nje ambao wanaamini wakati huu kwamba Mungu amewakasirikia, kwamba wameshindwa, kwamba kamwe hawataweza kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Wakati mwingine unaweza kujaribu kuwa mwema na ufuate sheria na maagizo fulani kwa muda mfupi, kisha kama tunavyofanya sisi sote, unaanguka na unaanza kufikiria tena kwamba Mungu amekukasirikia.
Na huwa nafadhaika sana nikifikiria kwamba watu wengi sana wanaishi katika giza la aina hiyo, wakati kile Mungu anataka kutoka kwetu ni kuwa na uhusiano naye. Alimuumba mwanadamu kwa sababu alitaka mtu akuwa na ushirika naye, alitaka mtu wa kukaa naye, na alimpa mahali pazuri pajabu pa kuishi. Aliumba bustani, akamweka hapo, alipata kila kitu alichotaka. Mungu alikuja kumtembelea asubuhi na jioni na akampa mamlaka na uwezo. Mungu anataka tu tumpende, anataka kutupenda, anataka kutushughulikia, na hapo ndipo kila kitu kinapaswa kuanzia. Tunapaswa kutenda matendo mema, tunahitaji kuwa watiifu. Kesho tutazungumza kuhusu dhambi na jinsi tunavyopaswa kukabiliana nayo na kile tunachopaswa kufanya juu yake. Hatutapuuza dhambi, bali tunahitaji kwanza kuelewa sisi ni kina nani katika Kristo na kwamba Mungu alikufa kwa ajili yetu wakati tulikuwa bado watenda dhambi. Yesu alikufa kwa ajili yetu wakati bado tulikuwa watenda dhambi. Ikiwa alikufa kwa ajili yetu wakati bado tulikuwa watenda dhambi, basi anapaswa kutupenda kwa kiasi gani zaidi ya hiyo, ili nasi angalau tumpende na tuwe na ari ya kutenda kile kilicho sahihi. Unajua Mungu anajivunia kwa sababu yako sana na anapendezwa nawe sana kwa sababu ulichukua hatua ya kuja hapo usiku wa leo. Hata wale baadhi yenu ambao pengine kuna vipindi vingi mnavyoweza kutazama kwenye runinga, lakini mmeamua kunitazama mimi. Mnanitazama saa 10:30 asubuhi, saa 11 asubuhi, yani bado mngali na usingizi, lakini mnanisikiliza nikihubiri. Mungu anajivunia kwamba umefanya hivyo. Kwa hivyo usifikirie siku nzima kwamba Mungu amekukasirikia kwa sababu hukufanya kila kitu kwa njia sahihi au kufuata kila sheria na kila agizo kama inavyostahili. Na unajua unaweza kuamka na usome mlango mmoja wa Biblia kila siku, na shetani aseme unapaswa kusoma milango miwili. Unaweza kusoma miwili naye akwambia hiyo ni kazi bure kwa sababu huwezi kukumbuka chochote ulichosoma. Unaweza kujaribu kuomba na mawazo yako yaanze kwenda huku na huko, kumbe ni yeye ndiye anayevuruga mawazo yako. Na kuambia maombi yako hayakufaidi chochote, atakwambia maombi yako hayapenyi popote. Kwa hivyo ni sharti ujifunze kuishi kwa imani na kuamini kwamba unapotia juhudi hata kama ni kidogo vipi, bora moyo wako uko sawa mbele za Mungu, basi Mungu anafurahi sana na hajakukasirikia. Amen, amen, amen. Zaburi 103 mstari wa 8 na wa 9. Nafurahia kwamba mnapenda neno la Mungu. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi. Ni mwingi wa fadhili. Hebu tuiangazie tena. Bwana amejaa huruma, hiyo ni hulka yake, na neema, hiyo inamaanisha yeye ni mwema. Haoni hasira upesi. Kila mtu aseme si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhili. Sasa acha niwasimulie hadithi kidogo. Iko katika sehemu ya mbele ya kitabu hiki, lakini nitawasimulia. Msichana fulani alikuwa ameenda nyumbani kutoka chuoni kwa ajili ya Krismasi na alipokea zawadi nyingi kubwa za Krismasi. Moja ilikuwa blanketi kubwa na kitu kingine kikubwa pia. Alikuwa amepanga kusafiri kwa basi kurudi chuoni kama ilivyokuwa desturi yake, lakini babake alimwambia, hapana, mbona usiende tu kwa gari langu? Walikuwa na magari mawili. Alisema, mbona usichukue tu gari langu na ukae nalo mpaka utakaporudi nyumbani tena? Msichana huyu alifurahi sana. Babake alikuwa amemfanyia jambo zuri kabisa. Basi alifika chuoni na akaegesha gari hilo mahali pa kuegesha magari, na hakukusudia kuliendesha tena mpaka atakapoliendesha akirudi nyumbani. Lakini alianza kulitumia kufanya shughuli zake, kisha akaanza kuwabeba marafiki zake mara moja moja, na baada ya muda mfupi akaanza kuendesha gari hilo mara kwa mara. Basi usiku mmoja yeye pamoja na marafiki zake walikuwa wanazunguka zunguka na gari hilo, na akaona taa nyekundu ikiwaka kwenye dashboard ya gari hilo, lakini akasema, babangu hutunza gari hili vizuri, kwa hivyo hakusimama. Basi kwa ufupi ni kwamba mwishowe aliharibu injini ya gari hilo kabisa, kwa sababu mafuta ya injini yalikuwa yanapungua, lakini hakusimama ili ichunguzwe. Ilibidi gari hilo livutwe, naye ikambidi ampigie babake simu. Bila shaka babake hakufurahi na akaja chuoni, na msichana huyu alikuwa ameogopa sana na asijue cha kusema wala cha kufanya. Basi hatimaye babake aliwasili na akamwambia, nisamehe baba, najua nimekukosea. Unajua una haki ya kunifanyia chochote unachotaka. Niko tayari kulipa gharama ya kuharibu gari lako. Na babake alimwangalia na akasema kitu ambacho msichana huyu aliona ni cha ajabu sana. Alisema, Mkahawa mzuri zaidi eneo hili unaitwaje? Na msichana huyu aliona hilo ni swali la ajabu na akamwambia jina la mkahawa huo. Basi walienda na wakaketi chini ndani ya mkahawa huyo, na msichana huyo alifikiri, jamani, anataka kunifokea kabisa, na ndio maana alileta mahali hapa pazuri ili nihisi vibaya sana. Basi babake alimwangalia na akasema, leo nataka nikufundishe mojawapo mafunzo makuu zaidi ambayo utawahi kujifunza maishani mwako. Na moyo wake ulikuwa unapiga sana, akafikiria, ah, jamani, hapana, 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 nataka kunifanyia nini? Babake akasema, leo nitakufundisha jinsi ya kutoa mifupa yote kutoka kwa samaki aliyepikwa bila kurarua nyama yake. Basi wakala chakula cha jioni. Hakusema lolote kuhusu gari hilo, hakusema chochote kuhusu kile binti yake alifanya, hakumtajia jambo hilo tena maisha yake yote, kwa sababu alisema, nilijua alikuwa ameomba msamaha na nilijua kwamba alikuwa tayari amejifunza. Na unajua Mungu yuko hivyo, hashindi akirejelea makosa yetu ya zamani na kurejelea dhambi zetu za zamani na kutukumbusha mambo ya zamani kila wakati. Na kitu hicho ambacho mtu huyu alimfanyia binti yake kilikuwa ni ujumbe uliobadilisha maisha yake kabisa na ulimfanya awaonyeshe watu wengine neema zaidi maisha yake yote. Na unajua nini? Hatuwezi kuwa tunajifunza kuhusu neema ya Mungu ikiwa neema hiyo haitufanyi tuwaonyeshe watu wengine neema zaidi. Kile unapojipata katika jaribu la kukataa kumwonea mtu mwingine huruma ambaye amekuumiza, tafadhali kumbuka huruma kubwa ambayo Mungu hulazimika kutuonyesha kila mmoja wetu ili angalau tuweze kumaliza hata siku moja tu. Huruma ni mojawapo ya vitu vikuu zaidi tunavyoweza kumtolea mtu. Usiyataje makosa ya watu. Usitatizwe sana na makosa yote madogo madogo yanayofanywa na watu wengine. Jaribu kuona ni makosa mangapi unaweza kuyanyamazia. Amen. Na unajua si rahisi kufanya hivyo kwa sababu huwa hatuna hamu kubwa ya kuyataja, sio? Unataka tu kuhakikisha kwamba aliyekukosea anajua kwamba amekukosea. Na hata kama umemsamehe, unataka ajue kwamba wewe ni mtu mzuri sana kwa vile umemsamehe. Mmenisikia? Sefania 3:17. Bwana Mungu wako yu katikati yako shujaa. Napenda hiyo. Awezaye kuokoa, atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, na hatataja dhambi zako za zamani au hata kuzikumbuka, atakufurahia kwa kuimba. Wow, jambo zuri hilo. Mungu kamwe hatukumbushi makosa yetu ya zamani. Yakobo mlango wa 1 mstari wa 5. Napenda kifungu hiki, kinazungumza kuhusu wakati tunapojipata katika majaribu na dhiki, na tunahitaji kujua kwamba tukihitaji hekima tunaweza kwenda mbele za Mungu na tumuombe, naye atatupatia kwa ukarimu pasipo kutukemea. Napenda hiyo. Kukemea hapa kunamaanisha kutukumbusha makosa yote tuliyofanya zamani. Na unajua, nakumbuka kwamba kama babangu angekubali kunifanyia kitu chochote ambayo ilikuwa nadra sana, daima aliniambia kwamba hapendi nifanye kitu hicho. Daima ndio uliokuwa mtazamo wake. Kama ningetaka kwenda kutazama sinema na nimsihi mpaka akubali kunipa robo ya dola, zama hizo kutazama sinema ilikuwa ni robo dola. Kamwe hangeweza kuniambia tu haya basi shika nenda ujifurahishe. Ilikuwa ni vigumu sana kumfanya kubali kukufanyia kitu chochote. Na nafurahia sana kwamba baba yangu aliye mbinguni hayuko hivyo, kwamba anapenda kutuona tumebarikiwa, anataka kutufanyia vitu vizuri, anataka kutubariki, anataka tuwe na furaha. Si lazima tufanye vitendo fulani ili tustahili vitu hivyo vizuri. Daima yuko tayari kutusamehe. Na Mungu hufurahishwa nawe, yeye hukufurahia, na unapojipata mashakani, yeye hutaka kukusaidia hata kama hustahili kusaidiwa. Je, naweza kuambia kwamba huruma haizingatii haki? Hatuwezi kuelewa huruma. Huruma ni ukarimu wa kiasi kikubwa zaidi kuliko kiasi unachostahili kupata katika hali hiyo yako. Mungu ni mwenye huruma. Sasa, wakati mwingine huwa tunajiletea mashaka sisi wenyewe na tunajiweka katika hali ambazo si nzuri kwa sababu ya kukosa kuwa watiifu au kukosa kuwa na hekima. Na watu wengi wanapojipata mashakani, hata watu ambao kwa kawaida huwa hawaendi kwa Mungu, matatizo yao yakizidi, hatimaye watamkimbilia Mungu. Wangapi kati yenu wamegundua kwamba tunapokuwa na jangwa kubwa nchini mwetu, kila mtu husema kwamba tunapaswa kuomba? Hata stesheni zote za habari watatangaza, sisi sote tunapaswa kuomba, kila mtu aombe, tunahitaji kuomba. Hatuhitaji tu kuomba tunapokuwa na majanga, tunahitaji kuomba kila wakati. Hatupaswi kuomba wakati wa majanga kisha baada ya hapo tumsahau Mungu. Hiyo haina maana yoyote.
Ukiwa kama mtu ambaye anaonekana amefika mwisho kila wakati, basi hutafika mwisho. Na nikisema unaonekana umefika mwisho, namaanisha uombe kama mtu ambaye amefika mwisho. Mungu nakuhitaji, Mungu nakuhitaji, mimi si kitu bila wewe, nisaidie leo. Sasa mstari wa pili, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Daima mimi husema kujaribiwa kwangu kuliniletea mambo mengine mengi kabla ya saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa watu wakamilifu na watimilifu, wasio na kasoro, bila kupungukiwa na neno. Mstari wa 5, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Basi kimsingi tunapaswa kuamini hilo. Na unajua, msingi wa ujumbe wa usiku wa leo ni kwamba tunapaswa kuonyesha kwamba kweli tunaamini hilo. Kwa sababu kusema ukweli, wakati mwingine huwa hatuonyeshi kwamba kweli tunaamini. Tunasema tunaamini, lakini hatuonyeshi kwa vitendo kwamba tunaamini. Kifungu hiki kinasema kwamba haijalishi umejipata katika mashaka gani, ukienda kwa Mungu na umuombe. Jambo hili ni la kusisimua. Haisemi umuombe akuondoe katika mashaka hayo. Inasema ukienda kwa Mungu na umuombe akupe hekima. Unaona, wakati mwingine ni wajibu wetu kujiondoa katika mashaka hayo, na Mungu atatuonyesha kile tunachohitaji kufanya, kwa sababu Mungu anashirikiana nasi, na si kwamba atakuja tu na afanye kitu cha kimiujiza maishani mwetu na tuondoe kutoka kwenye matatizo yote tuliyojiletea, bali atatusaidia kuondoka katika mashaka hayo tuliyojiletea na kutupatia hekima na nguvu na uwezo wa kufanya kile tunachopaswa kufanya ili tuondoke kutoka kwenye mashaka hayo. Lakini miujiza hutendeka. Wakati mwingine Mungu huja na kufanya mashaka yetu yote yatoweke, lakini hiyo siyo njia yake ya kawaida kusuluhisha matatizo yetu. Hebu tuseme unakabiliana na madeni mengi. Yaani una madeni chungu nzima kiasi kwamba hata huwezi kuamini. Na najua ungependa mtu aweke mikono yake juu ya kichwa chako na akemee madeni hayo. Na kuna wakati watu walikuwa wanahudhuria ibada za kanisa za kuondoa madeni kimiujiza. Na nakwambia jambo hilo lilinikera sana kwa sababu sijui, pengine wewe ulishiriki katika ibada hizo na ukapokea muujiza wako, sijui wewe ndiye unayejua, lakini unajua, ndio unaweza kupokea muujiza kama huo, lakini kitu cha muhimu cha kujua ni kwamba hutajifunza chochote kutokana na hiyo. Hutajifunza chochote, utajipata umejiingiza tena katika mashaka yale yale, kisha utataka muujiza mwingine. Na ikiwa una madeni mengi sana na kweli una ari ya kuondoka kwenye madeni hayo, Mungu atakuonyesha kile unachohitaji kufanya. Huenda akakwambia upunguze kutumia kadi ya mikopo. Sisi ilitubidi tufanye hivyo. Huenda akakwambia uache kununua vitu ambavyo huvihitaji. Huenda akakwambia ufanye kazi zaidi ya moja. Lakini mimi nataka tu muujiza. Hapana, Mungu anasema ikiwa uko mashakani, uombe upewe hekima. Sasa unajua nini? Yamkini naweza kumalizia hapa na nihubiri kidogo kuhusu swala hilo, lakini sitafanya hivyo. Nina uhakika kwamba kuna watu wengi hapa ambao wako katika mashaka makubwa maishani mwao na wamekuwa wakiombea miujiza, miujiza, miujiza. Pengine kile unachohitaji kufanya ni kusema, pengine kile unachohitaji kufanya ni kumwomba Mungu anipe hekima. Kwa sababu Mungu anaweza kukuonyesha jinsi ulivyoingia katika mashaka hayo na jinsi unavyoweza kutoka. Na utakapoamua kumfuata Mungu na utoke katika hali hiyo, huenda ikachukua muda, lakini utakuwa umejifunza funzo la ajabu litakalokufanya usifanye kosa hilo tena, na Mungu naye hata kukumbusha kosa hilo tena. Mstari wa 5 anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Na inaendelea kusema kwamba mtu mwenye shaka asifikirie kwamba atapokea kitu chochote anachomwomba Bwana. Pengine unasema, unajua, ndio, kuwa na shaka na kutoamini kunaweza kushambulia akili zako unapojaribu kumwamini Mungu akutendee jambo fulani. Lakini tukirejea kwa kile Paulo alisema katika Warumi mlango wa 4, alisema kwamba Ibrahimu hakuwa na shaka wala hakuyumbayumba kuhusiana na ahadi za Mungu. Hisia za shaka na kutoamini wakati mwingine zinaweza kutushambulia, lakini tukiwa imara katika Mungu na kweli tuamini kwamba Mungu ni Mungu na kwamba neno lake ni la kweli na kwamba yeye si mwanadamu hata adanganye, basi hatupaswi kuangushwa na hisia hizo za shaka na kutoamini. Huenda hatutajua kile ambacho Mungu atafanya, lakini tunaweza kujua kwamba Mungu atafanya kitu na atafanya kile kilicho sahihi kwa wakati sahihi. Huenda hata hakitakuwa kile tunachotaka afanye, Lakini kitakuwa kitu sahihi kwa wakati sahihi. Mungu hatachelewa, atakuja kwa wakati unaofaa.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.